Nakuita hapa kwa kitu kimoja. Najua wakati tulikuwa nilifaa nini verification mu registre yangu, niliona hauna alama. Na kuona ngisi hauna alama, nikisema nikuite hapa nikwambie. Siwe kama unawaza nini.
Yaani nimekusikia lakini sijakuelewa poa. Ningeomba angalau unifafanulie ili nikuelewe kwa undani zaidi.
Wakati mwanaume wanamwambia faiki, hawezi fanya nini, hawezi sema se fafanua. Wanasema asiyejua mzinga wa nyuki hutumia asali kama maji, lakini mwenye busara kuitumia kama asali. Unasikia? Mie nakuita juu nikwambie hauna alama. Fangisi mtu anapasha fa mwanaume mzima mwenye anajielewa na akili yake.
Sasa tufanyeje sasa hapa mwalimu?
Sawa, tafutisha sasa 50,000. Nione ngisi ndakutumikia kule, niongezee pwe zako paske ziko chini sana.
Ah, sawa, kwa hiyo sasa tufanyeje sasa?
Sawa, tafutisha sasa 50,000. Nione ngisi ndakutumikia kule, niongezee pwe zako paske ziko chini sana. Pwe zako ziko chini sana.
Mwalimu, umenitoa mbali sana.
Sasa ukishasema nikupunguzie, unajua kama wakati ndakuwa niko natumika kule, mie ndio mwenyewe ndakuwa niko najichokesha kichwa na nione ngisi ndakuwa na kupatia alama munjia yenyewe wataona wanasema ndio inawezekana. Tafutisha sasa 50,000 niende kufanyizia upate alama,
Basi nitakupatia basi 130,000.
na kama upendi utabakia mule. Ile ndio wanaita ofida.
Ah, hapana mwalimu, si kwamba eti sipendi, yaani ni hiyo 20,000 tu ambayo
Si mimi nimemaliza yangu, mimi naweza enda.
yaani ingekuwa basi poa, pikipiki zetu zote zingekuwa sawa, lakini zote zinaharibika.
Sikia, ukishasema pikipiki zenyu zote, muko na pikipiki ngapi? Pikipiki karibu nini? Muko na botike pale yenye inayala vitu hivi. Sasa 50,000 nje itakushinda wewe mtu mzima. Ankoro unayua avenir yako ni masomo.
Lakini sikuwa namba yako ile ile.
Kuile nimero yenyewe niliandika pale kwa tableau, ndio kwenye utatumia.
Sawa, nitaangalia kama nitapata.
Sawa, wende basi tukutane hapa pamoja. Ana, siku gani ushapita bila kunisalimia?
Kama umekuwa nani mpaka naona nakusalimia kila siku.
Sawa basi, pardo kwanza usogee nikwambie basi. Kama utanisikia lakini. Sasa ana ni hivi, kitu kinatuma mimi nakuita hapa ni kitu kimoja. Najua ile siku tuliongeaka sana tena sana mie na wewe. Ana, nilikwambiana kupenda. Na kama unipendi ana, ndakukosesha.
Hii unikoseshe mimi? Wewe unikoseshe mimi? Tena kwa taarifa yako naenda sasa hivi kwenda kumwambia mwalimu mkuu kwa sababu umezidi. Tena naenda kumwambia sasa hivi afu kwa sababu yeye ndio kiboko chako. Tena ushike adabu yako.
Sikia ana, sikia nikwambie. Utoshe hii mikulu yako hapa. Unende ambia mwalimu mkuu. Kusoma hapa ana, hautasoma. Kwenda somea fasi nyingine, hautaenda soma. Na ukitoka unaenda ambia mwalimu mkuu, utaona mie ni nani. Tena niko kwambia utaniona mie ni nani.
Yaani unajua aka kalimu aka kakikongo kikongo aka. Afu nakachukia jamaa langu eh.
Maki usikia kija tu nasikia. Paske kama nini?
Parce que de l'evuzomo.
Unaonaje tukapangia jama tukafumue tu. Mimi mwalimu Balemba mimi namkania sana. Sio siri.
Unasema wewe ndugu yangu. Darasa zima linamkania.
Alafu unajua kuna ule mwalimu wa kike ule ananikosha mwanangu.
Eh? Afu akija darasani hivyo amevaa nani?
Ananikosha.
Na bisho fulani.
Bisho unasikia? Mtoto laini. Mwalimu Balemba tumfumue. Sisi tupange mpango tumpige mwalimu Balemba.
Kesho asubuhi. Jindeni wa kufinya.
Bado tunamfumua. Oh, lengo.
Unapiga kweli.
Wa kawe. Aida. Mimi mtoto 2000.
Mimi mtoto 2000.
Mimi ni mtoto 2000.
Mtoto 2000, wewe mtoto 2000 una shepu, una mturinga wa gesi.
Oh, tushazinguana. Oni. Nitakuzingua jamaa langu.
Nimesema tuka jirani.
Wewe nakwambia nipe plani nimfuate mwalimu nani, mwalimu wa sio mwalimu mkuu, nimfuate yule mwalimu ule mwingine wanazingua zingua.
Ah, sema shida, wewe mtoto 2000 hauwezi kumweza madamu. Mbavu. Ah.
Good morning everybody.
Yes, morning.
Nishukuru sana kwa kukutana na ninyi tena kwenye kikao cha dharura. Embu, yuko wapi madam?
Madam nahisi yupo darasani.
Yupo darasani. Okay, ngoja yeye aendelee na wanafunzi, lakini mimi na mambo mawili. Kwa sasa natamani kuwazungumzia kwamba nimepata taarifa ya kikao cha dharura makao makuu, na baada ya kupata kikao imenipasa nione ni nani atakayebaki katika kusogeza ili gurudumu. Si mwalimu mkuu, lakini atakayebaki kama anayeweza kupokea malalamiko ya wanafunzi pamoja na walimu. Baada ya kukaa, nimemwacha mwalimu Balemba, yeye ndiye atakayebaki kama kiongozi na ambaye labda mnaweza mkawa na jambo lolote mkaitane kama familia na mengine yote yataendelea. Na baada ya kuwapa taarifa hiyo, nitakuwa nimesema asante na kikao tutakuwa tumekiahirisha. Nendeni kwenye shughuli zenu. Asante sana.
Sababu ya mimi kukutoa mule ndani kukuleta hapa nje ni juu uniambie kitu hiki kimoja. Mara nyingi wakubwa husema kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika mguu. Sisi kutoka utotoni kufika mpaka umri wetu huu tulionao tumepitia vingi sana, na tunajua kusoma tabia za mtu toka ngali utotoni mpaka kufikia umri wa kubalehe. Kwa hiyo mtoto wangu mimi naweza nikasema kwamba toka ninavyokujua mimi kama baba yako na mpaka nikupeleke shule uende ukasome, umekuwa ni mtu ambaye uko kwenye mazingira tofauti na vile nilivyokuwa nakuzoea mwanzoni. Hivi mwanangu, nikikumbuka miaka ya nyuma, mwanangu ulikuwa ni mcheshi. Mwanangu ulikuwa ni mtu ambaye hata watoto wenzio wanakuwa wanatamani kukaa urafiki na wewe. Leo hii mwanangu, sababu ni kwamba kwa sababu nilikutoa hapa kwenda shule ndo ikufanye uwe mkimya, ueleweki tena. Kwa nini unanifanyia hivyo? Hivi sababu ni nini kwanza?
Baba, na vile tu nilikuwa najisomea. Sasa muda mwingi nilikuwa niko na daftari ndani.
Sasa sikiliza. Jichanganye uone ukose kule kwa masomo. Alafu utajua mimi nani. Mimi nina miaka yangu. Mimi nina miaka yangu, unavyoniona hapa nina miaka yangu naona. Lakini nasema kila la heri kama unaenda shule na malengo. Nzuri sana. Tengenezeka hapo.
Mwalimu. Shikamoo mwalimu.
Oui, bonjour, ça va?
Unajua mwalimu bwana, leo wakati mimi napita maeneo fulani pale nikakuta Mbavu na Oni wanakusema. Sasa nikaona Shaka tu nije nikwambie mwalimu wangu.
Mbavu naoni
Hao mwalimu hao.
kweli yenye uko asema.
Mdanganya nini mwalimu? Nishaka kukudanganya. Yaani mwalimu wangu, yaani walichokiongea, haki ya Mungu mwalimu wangu, mimi mwenyewe hadi nasikitika sana. Yaani wameniambia kwamba wakikukamata hizo nywele hizo, da, watapiga upara alafu weke chumvi. Mwalimu, nishaga kushuhudiaga jela kabisa, jela. Wale nani wale wafungwa wote wanashivua vipara alafu wanaweka chumvi, angalau muziki wake. Kingine nilichokisikia zaidi, wanapokukamata ni kipigo na mfuko wako uongezeke. Nikaona pana, kwa sababu mimi nakupenda mwalimu wangu, wewe umetoka Kongo umekuja kutufundisha Kifaransa hapa. Acha nije nikwambie tu ukweli mwalimu wangu. Kwa ndio anachokupangia kwa kaa kabisa, yani kaa ukijua kwamba Oni na Mbavu wanakutafutia balaa mwalimu.
Okay, merci na felicitation kwanza.
Sawa mwalimu.
Sawa.
Subiri kidogo tutatoka.
Leo tunasoma somo jipya la Kiswahili.
Sikia mimi, sikia. Ulia ulia kimya tu. Atusomi ushauri. Mapema.
Leta hiyo simu. Inafundisha tu unaongea na simu. Toka nje.
Nikafanya nini sasa nje?
Toka nje. Kama hutaki kutoka nje, mimi natoka nje.
Tupe shida. Oni twende nje.
Nimekwambia wewe mwenyewe. Toka nje.
Sikia Oni. Tatizo liko moja tu. Ninashindwa kuelewa siku hizi.
Umeelewa nini?
Umebadilika mwanangu. Ulivyoanza shule ulikuwa mcheshi sana. Lakini siku hizi mada.
Sasa ni kawaida tu.
Labda kuna kitu ambacho kinakusibu siku hizi.
Hamna, unajua kazini nini kwa sababu
Wewe niambie, mimi ndo doni hapa, unajua. Unajua shule hakuna mwalimu wa kunishtua.
Eh?
Kuna walimu wengi tena wakandamiza.
Wewe
Lakini mwalimu mkuu kibonge bonge kitambi. Hapa chochote.
hata kusema hivyo hata kwa mkosefu wa adabu bwana.
Wewe mimi nakutaka nini?
Mimi niko sawa.
Au nataka kufanyia advertise. Nikufungue kiboko mwalimu sana kalimu ka Kikongo.
Kwa mwili gani? Huo uko umekaa kama mshikaji.
Mimi cheki mwili ulivyokuwa. Mimi namshinda kimo yule mwalimu wa Kikongo. Hakuna mwalimu ambaye ananifikia. Ananifikia kimo. Huyu mwalimu mwamba huo. Bora, si unajua hata kijiji tunamuita Handsome boy.
Eh?
Mtaa mzima, shule nzima.
Lakini kusema kweli wewe kichwa.
Wewe sehemu unataka shilingi ngapi?
Hela tena.
Unataka shilingi ngapi?
Wewe umeazima ya nani?
Mimi kabisa bwana.
Ah, umeazima ya nani?
Nani?
Wewe.
Mimi. Kwetu tuko matajiri, tuna hela nyingi. Si tuna hela.
Una kazi gani?
Sisi tuna kazi kubwa. Yaani tukipita mtaani Mbavu, mademu anashika shika ndevu tu. Mimi sema ni hivyo lakini ni basi.
Hana kuchekesha bwana.
Sema nini? Focus na shule.
Ni kweli, sema unaleta utani sana kwenye shule.
Isiweke utani.
Unaleta utani.
Unajua lazima mwalimu akipiga unampiga sasa mkwala kwanza mwalimu akuelewe.
Sawa, ila baada ya shule utahangaika mwenzangu.
Mimi sasa tuna maisha mazuri nyumbani, nitahangaikaje?
Sasa si hela babako. Kwani hapa
Tuna kiwanja
ni cha kwako?
cha kwetu. Nikisema nimuue baba, sitabaki na urithi.
Yaani mali ya kwenu wewe ndio unashupalia kabisa mali ya kwenu.
Unataka mali ya nani sasa?
Sasa unatakiwa utafute kwako.
Hakuna dhani wewe soma tu.
Haya bana.
Jifunge basi hapo.
Eh, bana mimi sitaki.
Funga za ndani.
Bana mimi sitaki. Wewe si unajua? Ingiza huku, ingiza huku.
Funga.
Ingiza huku kwa nyuma.
Funga.
Sasa uingize wewe na wewe.
Funga kifua hichi. Mimi na kifua kikubwa mimi.
Ah, kifua, una kifua gani hapo?
Kifua kikuu.
Ah, bana jifunge mwenyewe, mimi siwezi.
Funga. Mpaka naweza nikaandika shule handsome boy. Hapana, hakuna kama mimi huko.
Wengine wako nje, nyinyi mko afanya nini huko? Mtoke nje mbio. Ndio nikwambia mtoke nje.
Hapa kuhusu usafi wa chooni. Depuis mwalimu mkuu aende, tuishachia usafi yote ye madame hapa. Kwanza weye unashikamata nani hapa? Eh? Simama uende ufe usafi wa choo kule.
Mwalimu ndo anafanya usafi na wakati wanafunzi wapo.
Siongee na wewe, niko naongea na yeye James. Hapa sai mie ndio mwalimu mkuu. Na ukiendelea vile mimi naweza kuchapa makofi. Kwa edaire mshahara wako mimi napasha ikata hata saa hii. Msimame, mtoke. Mtoke mwende. Wewe bakia pale.
Kumbe ndo uwaga uko hivi. Ana. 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 Ana.
Nyie.
Nini mwalimu? Wewe kama tuzingua zingua mwalimu.
Sasa ni saa ngapi?
Saa 3 hiyo.
Na 55.
Hey, un élève ne peut pas arriver à cette heure à l'école. Nyie wenzenyu wako nasoma, nyie sasa ndio saa kufika. Eh?
Ni lazima tuje ule muda tunaotaka sisi.
Wewe unatakaje? Walimu wafupi mnatakaje?
Mpige magoti.
Nani apige magoti?
Magoti.
Nani apige magoti? Wao usinizingue. Hivi, nikuulize kitu kimoja. Usijiringie siku hizi wajua umekuja kuja mapema tu. Usafika fika nyuma, atokea mwalimu mkuu aje, atokea mwalimu mkuu aende, hawajafika mapema. Afu leo umefika zako mapema, sasa tupigeni magoti.
Hivi kati yetu sisi na wewe nani mwalimu? Nani mwalimu?
Tunakuuliza nani mwalimu kati yetu sisi?
Mwalimu, yaani hapo mnakaa mnabishana bishana hapa. Tayari ana kashazimia. Mimi naona tungebidi hapa tukaenda kwanza kumwangalia Ana. Twendeni haraka twende.
Sikia, mke mpige vimwende mkamte mwenzenu.
Ana amezimia.
Ah. Amekufa nini?
Yaani mimi mwenyewe mwalimu sielewi. Nimetoka chooni na kuja hapa nakuta kashazimia.
Wemba.